Sheria ambayo tulipitisha pale Senate na ambayo ilipitishwa pale National Assembly. Na mimi nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu iko kitu moja tuliwaahidi ambayo najua leo governor atalaunch hapa, hiyo ya UHC. Iko jambo moja tuliwaahidi. Na wakati tulikuwa tunapitisha hizo bills ambazo ziliwekwa kidole na rais jana, iko mambo kidogo ambayo iko kwa hiyo bill ningetaka niseme kwa dakika moja, ambayo ningetaka tuelewe. Ile shida tuko nayo kubwa sana. Kwanza kabisa, mimi na huyu governor ambaye mmetupatia kazi na mnatulipa mshahara, tunaambiwa tulipe NHIF pesa the same na nyinyi wengine ambao hamuna kazi. Kwa hivyo tunataka mzigo kubwa sisi ambao tuko na kazi tubebe na nyinyi mpunguziwe mzigo. Hiyo NHIF baadaye wewe kulipa 500 na governor alipe 1000, wacha governor alipe 3000 na wewe ulipe 300 kwa sababu hiyo biashara iko sawa. Si namna hiyo? Hiyo ni jambo ya kwanza. Jambo ya pili, watu wengi wanajua wamepata ugonjwa wakati ugonjwa tayari imeshaingia kwa mwili siku nyingi. Kwa hivyo tunataka watu ya kuwasaidia pale nyumbani, anakuja pale nyumbani anakupima sukari, anakupima chumvi, anapima kila kitu, anaona kama imebalance sawa sawa kwa mwili. Ndio ile wakati yule mtu amekuja pale nyumbani anakuadvise, wakati inafika kuenda mpaka hospitalini, unafika hospitalini wakati umeshaambiwa shida iko gani. Sio wakati umegonjeka siku nyingi. Watu wengine mnajua, na Mheshimiwa Spika amesema hapa, tumesumbuliwa na shida ya kansa, sisi wote tunajua. Kama wewe mwenyewe hujagonjeka kansa, mtu yenu amegonjeka, mtu ya kanisa yenu amegonjeka, mtu wa itura yanyu ni murwaru. Kabla hiyo kansa ijaenda mbali sana, tunataka watu wenye watakuja pale nyumbani wakusaidie, wakupima pime, wakupima pime, wakupima pime. Nyinyi mnajua hiyo magonjwa yote kama inajulikana mapema inaweza kutibiwa. Kwa hivyo tunataka iangaliwe mapema na itibiwe mapema, ndio watu wote wapate nafasi ya ku access medical services. Ile medical service ambayo mimi na governor na commissioner tunapata, tunataka hata mwananchi mwenye ako pale chini apate hiyo medical service, na that's a commitment ambayo sisi kama serikali, hiyo ni commitment yetu ambayo tumeweka sisi kama serikali. Kwa hivyo mimi sitaki niseme maneno mengi.